Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Imran aya ya 110, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma bora kabisa uliotolewa mfano kwa watu, mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Maida aya 78 hadi 79, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'anil munkari fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli kwa lisani, yani ulimi ya Daud na Isa mwana wa Maryam. Hivyo ni kwa sababu ya kuasi kwao, na walikuwa wakitaadi, walikuwa hawakatazani munkar, yani maovu waliofanya, yani uovu, yani walikuwa hawakatazani maovu waliofanya, yani uovu ule walikuwa hawakatazi ule uovu ambao kwamba watu walikuwa wakifanya na walikuwa wakiyafanya hao hata hao wenyewe. Dada zangu katika imani. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi dhalika adhafu al-iman, rawahu Muslim. Pia imekuja katika hadith kuhusiana na maudhui hii ya kuamrishana mema na kukataza maovu. Imekuja katika hadith kadhalika kuwa imepokewa kutoka kwa Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote katika nyinyi atakayeona munkar, yani uovu, na aubadilishe kwa mkono wake, na akiwa hawezi basi afanye hivyo kwa ulimi wake, na ikiwa hawezi basi afanye hivyo kwa moyo wake, yani achukie uovu huo ndani ya moyo wake, na huo ni udhaifu wa iman. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Kadhalika wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو لا يوشكن أن يبعث عليكم عقابا منه ثم يدعونه فلا yustajabu lakum, rawahu at-Tirmidhi. Yani kadhalika imekuja katika hadith kuhusiana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Imekuja katika hadith kwa imepokewa kutoka kwa Hudhaifa radhiallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, mtaendelea kuamrisha mema na kukataza maovu, au kama si hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia adhab, kisha hatawajibu dua zenyu. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani. Kadhalika Anaahidi Allah subhanahu wa ta'ala adhabu kali kwa mwenye kuamrisha mema au kukataza maovu, kisha kauli yake ikawa ni kinyume na matendo yake. Pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema ndani ya Quran katika Suratul Baqara aya ya 44, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Je, mnaamrisha watu watende mema na mnajisahau nafsi zenyu na hali ya kuwa nyinyi mnasoma kitabu? Je, hamtii akilini? Na pia imekuja katika hadith, dada zangu katika imani, wa Abi Zaid Usama bin Harith radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, yani yu'ta birrajuli yawm alqiyamati fayulqa fi an-nar fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru biha kama yaduru alhimar fi arraha fayajtami'u ilayhi ahlu an-nar fayaquluna ya fulan ma laka alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar fayaqulu bala kuntu amuru bil ma'ruf wa la atihi wa anha 'anil munkar wa atihi. Muttafaqun alayhi. Yani kadhalika imekuja katika hadith kutoka kwa Abu Zaid Usama bin Zaid bin Harith radiyallahu anhuma kuwa amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ataletwa mtu siku ya Kiyama na atiwe motoni, matumbo yake yatatoka nje huku ameyashika mkononi mwake, na atakuwa anazunguka nayo kama anavyozunguka punda anayesaga katika mtambo. Watakusanyika mbele yake watu wa motoni na waseme, e fulani, una nini? Si wewe ndio ulikuwa ukituamrisha mema na kutukataza maovu? Atasema, fulani, ndiyo nilikuwa nikiamrisha mema, lakini mimi mwenyewe sifanyi, na nilikuwa nikikataza maovu na nikifanya ninayokataza. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim na kadhalika Imam Ahmad. Dada zangu katika imani, kadhalika kuamrisha mema na kukataza maovu imesisitizwa ndani ya Quran na Sunna, na ni ibada tukufu sana anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ibada ya khair, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 25, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wabashiri alladhina amanu wa amilu ssalihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl وأتوا به متشابها ولهم fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Na wabashirie wale walioamini na wakatenda mema kwamba watapata janna, yani bustani zipitazo chini yake mito, kila watakaporuzukiwa humo katika yani matunda, yani kuwa riziki, yani kila watakaporuzukiwa humo ndani ya pepo ile, yani katika matunda kama ndio riziki yao, husema haya ndiyo yale tulioruzukiwa kabla, na wataletewa hali ya kuwa wanashabihiana, na watapata humo wake waliotakaswa, nao humo watadumu milele. Dada zangu katika imani, kuamrisha mema na kukataza maovu, dada zangu katika imani, pia kadhalika ni amali yani ya kheri Kama ilivyokuja ni miongoni mwa amali za kheri kama ilivyokuja katika hadith an Abi Dharr radhiallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala yusbahu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fakullu tasbihatin sadaqatun wa kullu tahmidatin sadaqatun wa kullu tahlilatun sadaqatun wa kullu takbiratun sadaqatun wa amrun bilma'ruf sadaqatun wa nahyun 'anil munkar sadaqatun wa yujzi'u dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, rawahu Muslim. Na kadhalika Abu Dharr radhiallahu anhu amesimulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hupambaukiwa kila kiungo cha mmoja wenyu kulazimika kutoa nini? Sadaka. Kila tasbih, yani subhanallah, ukiamka asubuhi sema ukasema subhanallah subhanallah, ambayo ni tasbih, hiyo ni sadaka. Na kila tahmid, ukipambaukiwa ukasema alhamdulillah alhamdulillah, ni sadaka. Na kila tahlil la ilaha illa Allah ni sadaka. Na kila takbir Allahu akbar ni sadaka. Na kuamrisha mema ni sadaka. Na kukataza maovu ni sadaka. Yote haya hutosheleza na raka mbili za dhuha mtu anapoziswali. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kama umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuamrishane mema na tukatazane mabaya kwa hikma na mawaidha mema. Shukran jazila wa barakallahu fikum.